Ha? Unataka kuletea mapigo hayo wewe?
Wewe tulia.
Tulia.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Tulia. Tulia. Oh, angalia.
Tulia wewe. Ile goma liko wapi?
Tulia, atakupelekea wewe.
Goma liko wapi ile goma? Ile goma liko wapi?
Tulia. Tulia. Sheria zangu mbili. Kubali aishe, kataa umia, wachagua lipi?
Goma liko wapi babu?
Goma lipi kaka?
Simu mpeleka wapi?
Oh, utatulia ama niutulie wewe, jua wewe.
Oa, toa simu.
Hebu angalia, simama. Simama. Wamjua? Umjui? Analeta kwako ndesho ulimzengua.
Oa wewe. Takuchafua sasa hivi. Simu mpeleka wapi?
Ah, kwa mimi sipendi kubishana.
Simu mpeleka wapi baba?
Sipendi kubishana, nutulie.
Simu ipi kaka? We.
Mwanzo angalia, anabaki uchi leo.
Hiyo simu iko wapi wewe?
Anabaki uchi leo.
Oa.
Anabaki uchi leo. Na mzoza mimi. Utatulia ama?
Tulia, wenda wapi?
Tulia. Ah.
We. Toa nguo hizo shamba wewe.
Toa toa.
Mtoto mdogo.
Tulia, toa mwanangu, utakuzoza. Toa toa wengine. Kama sasa teremsha maneno wewe.
Sasa basi nini haya? Toa shamba wewe.
Watu waje peleka chumbani mwanzo.
Hapo cheki kwa. Simu toe mwanangu, simu iko wapi wewe?
Toa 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 toa.
Upeleka wapi simu?
Toa nguo, ambao toa nguo.
Oa, unijui? Unijui? Unijui?
Acha toa. Ile simu kwa. Regesha kwa mwenyewe. Regesha kwa mwenyewe, mwenyewe nani?
Nani?
Mwenyewe nani? Kwa mwenyewe. Mwenyewe nani?
Siujibu baba. Nini wewe?
Mwenyewe nani? Wewe nakuuliza mwenyewe nani wewe?
Wewe wapi wewe?
Mwenyewe nani?
Oa.
Mwenyewe nani? Mwenye simu.
Alikuwa aliiba huyu.
Aliba. Iba ndo nini? Nataka simu sasa hapa.
Toa simu baba.
Sina simu.
Iko wapi?
Utakula nganja wewe. Anaona simu.
Oa. Oa cheki huyo. Oa, usituzoee. Umesikia?
Mwanangu check.
Ukiingia rada zetu fuata yako wewe shamba wewe.
18 zangu mwanangu haja kunywa maji. Wewe. Mwanangu check, tachana nao. Mtaangalie. Tapelekea mbele mbele hivi.
Hello. Yeah. Actually, I was there, but the manager was not around. Nilienda mimi mwenyewe. Kuna mzigo ulikuwa umelipia, lakini ilikuwa imefunguliwa and the manager was not around. Yes. Hebu ngoja kidogo nikuje. Yule kijana nilimuona. Oh, yule kijana mwenye alianguka ile siku nikamsaidia. Ah, mambo.
Poa poa.
Poa, mimi naitwa Amina. Tukipatana na wewe ile. Kuna kumbe
Mimi nakukumbuka bana.
yenyewe haukuniambia unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Sai.
Oh, unaitwa unaonekana umechoka. Hebu ngoja kidogo tunakaa.
Hey, mambo.
Popo aje?
Poa. Naomba soda na mkate.
Soda na mkate.
Soda ndogo hii club soda.
Lakini Fanta.
Fanta.
Nimechukua ndani hapo.
Hiyo si Fanta hiyo. Tukate hii hapo Fanta hapa. Hakuna shida, itapanga, wacha wacha.
Sawa.
Itapanga.
Na hii hapa ni pesa ngapi?
Shilingi 60.
Ah, asante.
Haya, sawa.
Haya, sasa hivi ninakuletea soda hapa. Naona uko na njaa, usijali. Haya, shika kwa soda huko. Shika. Uniamini, acha basi nione. Iko sawa, alafu nakuletea naye. Naona uko na njaa. Haya. Sawa, kunywa basi. Sasa Saidi, nilikuwa na swali. Kwa mfano yani kutoke mtu alafu akuwe maybe anataka akuchukue uishi naye, unaweza kubali?
Na hii hali yangu itapeleka wapi?
Ah, si hivyo. Unajua binadamu hakuna, kila mtu akona mambo yake na kila mtu kuna kitu chenye yeye mwenyewe ataka na mtu mwingine akitaka. Sasa acha nikwambie ukweli, kwa mfano mimi hapa like nitokee kupenda wewe alafu nikuchukue uende uishi kwangu, nikufanyie kila kitu including nguo, chakula, kila kitu, unaweza kula basi, unaweza kubali?
Ya ngumu sana.
Kwa nini? Mimi naona ni kidogo, si nikufanyia tu kila kitu. Ah, utakuwa free, maybe naweza kufungulia hata business.
Sasa it's like umeenda kuniingilia pesa yako.
Hapana, kweli ni mimi mwenzako hapa nilikuwa nakupenda. Ah, na maybe kama utakubali naweza kuwa na wewe.
Eti?
Wewe umeacha kula kama unipendi, kwani mimi nina kasoro gani? Ni mrembo, niko na pesa,
Hata hauna kasoro yoyote.
shida nini?
Kulingana na hali yangu. Sioni mahali nitakupeleka.
Sawa basi, kama nini
Fika.
hutaki kula.
Asante.
Mke wangu. Haya, unawaza nini?
Niko sawa tu na
Uko sawa? Kwani hujui tena?
hapana, lakini mimi niko
Uko sawa, usinifiche kitu, niambie.
na kuna vitu vyangu vinanisumbua kwa akili, hata sielewi nitaanzia wapi.
Lazima tushie hizo vitu. Niko hapa kwa ajili yako.
Sasa unaona, jana nilipokuwa naenda sokoni niliibua simu
Simu yako.
na simu yangu. Kuna kijana alikuja akachukua akaiba akatembea. Sasa katika ile harakati ile ya kupiga kelele, Kuna kijana alinisaidia, kijana ambaye hayuko sawa akili, anakaa wazimu wazimu.
Kijana anakaa wazimu wazimu.
Huyo ndo alinisaidia, akaenda akachukua hiyo simu akarejesha.
Kwa vipi huyo kijana? Muonekano wake labda,
Huyo kijana anakaa ni hana makao maalum, yani haeleweki, yuko tu rafu.
ama nini nikakuelezea ile siku,
Kwani anakaaje? Kwa anasema utakumsaidia.
hiyo nguo zake zinakaa zimechakaa, imekatika upande mmoja. Shati yake pia imechakaa chakaa hivi, alafu ananyoa hivyo kiasi kiasi.
Basi
Nilikwambia ile siku kwamba tumsaidie, ukaniambia tusisaidie mtu kwa sababu hali zetu haziko sawa, lakini mimi naona afadhali tumtafute, kama unasemaje?
itabidi tumtafute tuone vile tutamsaidia, maana alinisaidia sana sote.
Wow, nimeshukuru kusikia hivyo. Sawa, tumtafute basi.
Habari yako kaka?
Nzuri sana kijana.
Nashukuru, habari ya salama.
Salama.
Naweza kuuliza swali kidogo samahani?
Okay.
Kuna kijana namuulizia, kijana mwingine hivi brown ya, ananyoa kidogo hivi nywele zake chini huku anaacha, alafu nguo zake zinakaa zimechakaa, trouser yake inakaa imepasuka upande mmoja.
Ah, sawa. Imechanika chanika kidogo.
Exactly.
Ah, huyu kijana nilionana naye pale chini sokoni.
Yeah. Sokoni huko chini
Ah, sokoni. Nilikutana naye pale hata akanipa msaada, lakini kuna vile sikuwa na chochote chenye nilikuwa naweza msaidia nacho.
ndio naweza mpata sokoni sasa.
Bila shaka na huwa sana sana muda mwingi nakutana naye. Ya, huenda ni mazingira yake. Ah,
Sawa, maana namtafuta sana basi. Itakuwa vizuri kama nitampata. Asante sana.
so msijali utampata.
Haya, wakati mwema. Rafiki, nikwambie sasa hivi nakulipa pesa yako.
Naam, nzuri.
Habari yako? Salama sana. Sasa nakuuliza swali ndugu yangu.
Eh, eh,
Kuna kijana namuulizia, simjui jina, lakini naweza kukwambia vile anakaa. Brown, ananyoa nywele zake huku chini, anabakisha nywele, nguo zake zimechakaa, t-shirt na trouser imechanika chanika. Unaweza kuwa umemwona mahali?
Ah, sijamuona.
Hujamuona?
Hebu teremke hivi.
Eh, asante.
Sijamuona.
Cheki yule pale.
Ah, yule pale hata amekaa bana.
Hapa tukajaribu kuongea.
Eh, ni bro.
Vipi vipi?
Mbona umekaa hivi hapa? Shida nini?
Pause.
Mzee, kuna muda mwingi nimekutafuta bana. Hususan nikikumbuka ile time venye tumekufanyia vitu vibaya bana, mpaka nasikia nakosa amani bana. Lakini naweza tukuombe tu pole bana kwa vile tulikufanyia.
Niseme ni bahati nzuri yani. Kwa sababu nilikuwa nakutamani tu nikuombe msamaha turudi vizuri yani. Pole kwa ile nilikufanyia. Najua nilikuchomea nguo zako, lakini ilikuwa ni shetani amenipitia hivyo. Lakini leo mazeni nimeona nikutafuta tu tu msamaha.
Usijali, nishakusamehe.
Lakini msamaha wangu sioni kama umeridhika, maana venye unasema inadhihirisha kwamba unasema ili yaishi, lakini hauko sawa. Acha msikize mwenzako kama naye atasema nini kidogo, maana tumekufanyia mabaya sana, ndio maana mpaka amenitafuta hivyo, nitume tu msamaha.
Okay. Kwa upande wangu mimi ningeomba tusamehe kama alivyosema hapa mkubwa wangu, kwa sababu tumefanya mengi sana matukio ya ajabu ajabu, alafu inaonekana sio poa sasa kufanyia kitu kama wewe, unaona, hata afadhali tufanyie watu wengine, watu na hela zao, lakini sio wewe, unaona. So pale ambapo tumekutendea tendo ambalo halikupendeza, mwanangu, tusamehe. Sisi wanadamu pia tunakosea, unaona. So kama utakubali utusamehe siku ya leo, hata kama ni kupiga magoti sisi tutapiga, lakini sasa tuone umetusamehe. Hiyo ndio lengo letu kubwa, tuweke amani, yani tukiona mahali tu tunasalimiana tu kama kawaida, sile kwamba tushaonana alafu tunaanza kukimbizana nini. Hiyo tuketi mahali, ndio maana nilikuwa nimepitana hapa nikakuona vile, nikasema basi acha nikamuite yule bro ili tuje tusuluhisha mambo, ama unasemaje mwenyewe?
Aha. Sio mbaya. Binadamu kosea. Kosea lazima hata nipige magoti. Nishawasamehe, msijali.
Okay, sawa. Kama kweli umetusamehe sisi ni sawa, tukakuchekie basi chakula
Maana unadhihirisha venye unaonekana uko na njaa.
kwa sababu umekaa kitambo hapa, tukakuchekia hata kama ni chakula tukuletee nini, kama unaonaje mwenyewe?
Sawa.
Kipindi basi tutaongea.
Pole sana lakini kakangu, pole kwa kufanya vile nilikufanya. Mazee najua ilikuuma sana wakati.
Mzee, tusamehe kabisa, pia sisi wanadamu.
Hadi nilikuuma sana vile nilikuchomea nguo mazee. Hata nilikuwa na uwezo mimi pia mazee nikutafuta tukaishi kwa nyumba, lakini mimi pia nafanya kuishi nyumba ya wazee. Sio kupeleka itakuwa ni nani. Lakini sasa kwanza vile tumia msamaha bana. Anytime ukinitafuta njoo pale nyumbani kwangu. Ama unajua hata kazini kwangu, unajua mara ya kwanza nilikuja nikakukimbiza kwa nyumba yangu hivyo. Nikwambia sijui wewe nikuite mwizi. Yote ilikuwa ni hasira na nilikuwa ni shetani ananipitia bana. Sio naomba tu nisamehe bana.
Poa, usijali.
Kitaka msaada ama nitafute kwangu. Acha tukuchukue chakula tukuletee ndio rafiki tu.
Wewe tusubirie tu hapa, tunakuja sawa.
Poa.
Shale. Shale. Shale mke wangu. Eh? Kwani hajarudi mpaka sasa?
Huyu dogo mazee ameziba sana bana. Chafua mazingira.
Nakwambia acha tumpige sumu, hataki kumuona kabisa yani.
Leo tuna maadhibu. Tuna maadhibu, tuna maadhibu.
Unaona?
Ajifanya kuna kile kizuri kinampenda hivyo. Cha leo tumuonyeshe
At least mtaa wetu hauna kichaa kabisa, hauna maskini.
kabisa bana. Kabisa.
Huyo lazima apende.
Ah, leo bana. Mpaka nitamuua mimi. Nimechoka kuona venye alivyo bana. Nimechoka naye kabisa.
Hiyo ni kama ni aibu bwana. Yaani inaonekana kama ni aibu kwetu.
Alikosa sija akakufa hapo hapo. Bado tunamwekea hapo hapo hapo. Leo ni tutajua atajua hajui.
Unajua anaibisha mtaa, kila mmoja hapa, kila mmoja na kazi zake, si ndio?
Anamwangalia yeye hivi. Alafu na kuna demu mwingine mzuri hapa anamtokea bana, nashangaa kama hatuoni sisi.
Utaona kama atampenda tena sasa hivi.
Twende zetu tumpelekee. Tumpelekee.
Sasa ukali kama vile tumeongea kwamba Na wewe sasa hivi tuko marafiki, hatunanga mabifu tena, unaona? So tunaamua kwenda kununulia chakula kwa sababu tulikuwa tunahangaika hapa kutafuta tafuta, so tunaamua eti mpatie hicho chakula tu. Sasa tuwe marafiki kabisa yani. Hautaki hizo mambo sijui za magraji nini.
Unajua tumekuona ni kijana ambaye hauna chochote, wewe pia unahangaika. So tumeona yani imebidi basi tukuwekee grudge mtu kama wewe ambao kusaidia ni watu kama sisi ndio tusaidia.
Ndio. Sawa, cheki wewe cheki.
Sasa mimi tumeona afadhali tukuletee chakula ili ule tu yani usije kuna
Hii tasukumia alafu hii chakula bana. Ndio. So kuanzia leo sisi na wewe ni marafiki, sawa?
ni marafiki yani.
Tukiona mahali tena tuanze kushirikiana tena, kila mara tutakapoonana tunashare maneno, sawa?
Shika bro.
Cheki kula vizuri nini, alafu
Sasa grudge hakuna bana.
Poa, asante.
sawa.
Vizuri bana. Malizia chakula.
Sawa, sawa.
Tutaonana basi siku nyingine bana.
Tukionana tutakuwa tunagotiana tu kama kawaida, sawa?